Wewe kwa nini uendi chuo?
Bwanyoka. Bwanyoka, mbona wampiga mtoto hivi?
Shehe Makofia, huyu mtoto msumbufu sana. Hajaenda chuoni wala hajaenda msikitini. Mpaka saa hizi magharibi inaingia. Huyu anasumbua na roho kumtoa huko katika mabanda ya video.
Sawa Bwanyoka, lakini huyu mtoto wampiga hivi atakuja kuwa sugu. Sema mwazibu barabarani, kwa nini usiongee naye uzuri? Alafu saa hizi ni magharibi, mimi natoka msikitini. Kule msikitini sijakuona. Nakuja hapa nakuta wanchapa mtoto. Bila shaka Bwanyoka wewe hujaswali.
Ndio shehe wangu, lakini mimi nimetoka kumtafuta huyu kwa sababu huyu haendi chuo wala haendi msikitini. Wenzio wanakuja sana kuniletea malalamiko.
Sawa, lakini wewe mwenyewe unakosa, kwa nini hujaswali? Lete na mimi fimbo basi nikuadhibu.
Hapana shehe wangu. Huyu mimi nishamlipia ada, kilikuwa kisingizio chake ada mwanzo. Nimeshamlipia ada chuoni, huyu haonekani, nikikutana na wenzie msikitini huyu haendi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, ud'u ila sabilillahi wal mau'izatul hasana. Wajua maana yake hii?
Hapana.
Maana yake ni kwamba lingania katika njia ya muda wako kwa mawaidha mazuri na hekima. Kwa hiyo usimchape chape, jaribu kukaa naye nyumbani, zungumza naye vizuri, huenda akakuelewa.
Basi sawa, nimekuelewa shehe wangu. Twende nyumbani.
Nyoka huyu kwa chapa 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 kama vile afuga ng'ombe.
Jambo la heri sana. Bwana Nyoka anataka kuoa,
Eh?
na hizi taarifa amenipa Shema Kofia.
Ah, anataka kumuoa nani?
Bwana Nyoka bwana anataka kumuoa Bi Leila.
Huyu Leila
Huyo huyo Leila.
si demu wa mshikaji huyu. Tena wanapendana kweli yani. Sasa imekuwa vipi mpaka sasa hivi yani mpaka imekuja kuwa hivi yani wanaachana vipi yani mshikaji na Leila mpaka waje kuolewa na mwingine wewe.
Sasa hapo sijajua kwa sababu sijajua mapenzi bwana. Labda walikuwa na ugomvi wakaachana, wakaja akampata Bwana Nyoka, nika mambo sawa, anataka kuoa.
Ah, mshikaji mwenyewe kweli anajua.
Sidhani kama mwenyewe anajua.
Unajua haya mambo ya shehe wangu haya. Sio mazuri hata kidogo. Mshikaji yule mshikaji ndio yule mchumba yule alikuwa anapendana sana. Tena sio kidogo. Yaani walikuwa wanapendana mno yani. Wewe unaweza ukajua, basi ilikuwa kwaje mpaka umekuwa hivi ndio mwanangu, mimi sielewi shehe wangu je.
Sasa hapo shehe wangu unaposema hivyo, wewe mwenyewe ni mtu mzima na unaelewa katika fikra masuala ya mapenzi jinsi yalivyo. Labda kuna kitu kati kilitokea, wakaja wakagombana, wakaachana. Baada ya hapo Bi Leila akampata Bwana Nyoka, wameweka mambo sawa, mpaka sasa hivi wanataka kuoana.
Ah, basi sawa, jambo la heri hilo.
Heri sana, sababu Mwenyezi Mungu anakupa kitu kwa wakati sahihi, na hisi ndio wakati wake.
La ilaha illa Allah al-alim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-alim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-alim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salama mama. Kheri utokako? Haya mama, karibu. Nilikuwa kidogo hapa kumtaja taja Mola. Unajua tena kumtaja Mola.
Ndio inavyotakiwa.
Kampanda daraja tu, tumpanda daraja. Tutajikuta peponi daraja ya juu.
Lakini mtoto wa Kiislamu.
Karibu mama.
Asante.
Nyoka.
Nimekuja bwana.
Naam.
Hata kuna na shida
Ada. Kwa shida watakaoshenga kwangu. Kwa nani?
kwa mwanangu Nyoka.
Ada kwa wanyoka. Sasa mama, nilikuwa nakutafuta. Tena nilikuwa nakutafuta uzuri. Yaani tangia mfungo wa Ramadhani waingia, mimi ninampandisha vitu vyangu pale gengeni bei. Tangia nimepandisha vile vitu mama, hunkata nguo, hukuja huji. Wankuja watu wawili watatu kutwa nzima pale. Alafu leo hii wampata matatizo, mwanao kwa nyoka hantia mtu mimba, wakuja kuniambia mimi nikufanyia ushenga, mimi nikakuposea.
Mimi napita pale mbona sikukuti?
Kweli?
Napita ndio.
Wewe mara mwisho wankuja lini?
Na siku kama mbili napita pale sikuoni.
Inawezekana kweli nikawa sipo kwa sababu tangia mfungo wa Ramadhani waingia, mimi ninaachana na dunia kabisa. Mimi ninatafuta akhira. Mimi mambo ya kuuza genge pale na vijana wankuwa wauza pale. Unaona? Kwa mimi ninakaa na nyumbani nafanya tasbihi, naswali Mtume, nasoma Qurani, nafanya adhkari, naswali swala za sunna, naswali swala za usiku. Hii yote nanitafuta pepo, nanitafuta akhera. Kwa hiyo ndio maana pale gengeni hunkuja, hunkuti. Kwa kama wankuja pale hunkuti, na kwa niko nyumbani nafanya mambo haya. Kweli wewe wankuja gengeni kwangu?
Na hivyo unavyoongea hivyo Waislamu walifanyi kwa hivyo kwa ubaya. Ndio shida yangu ndio hiyo.
Basi sawa, mimi nakuelewa. Lakini kama ulivyosema Uislamu si kulipizana ubaya kwa uzuri, sitakufanyia hilo.
Mwenyezi Mungu apendi kabisa.
Jambo lako la posa ninalipokea. Tena ninalipokea uzuri na nitalifanyia kazi. Isipokuwa mama, nakuomba nikuombe kitu kimoja. Huyo binti mwanataka kumposea ni binti yupi?
Leila.
Huyo binti Lela.
Mtoto wa nani wa mzee Mabewa.
Mzee Mabewa yule huni huni avaa kofia kama kibandiko ambandikisha juu hivi.
Na yule yule.
Toba ya Rabi Maulana. Yule mtoto ule si hali hajatulia ule.
Naona kidogo kama ametulia tulia.
Katulia. Lakini kweli juzi nilikutana naye pale, naona kama aongea maneno mazuri, ankuongea maneno kanyooka, angia naye katika waja wa Allah naye akiwemo. Hivi hanjistiri. Basi sawa, na kufanya mama nisaidie jambo moja. Inabidi uandalie shilingi 50,000 kwa ajili ya kutumbukiza mule kwenye bahasha. Alafu niletee na majina ya huyo binti.
Hilo baba halina wasiwasi.
Na majina ya nyoka pia usisahau.
Yaani hiyo haina shida kabisa.
Sasa mimi jambo lako ninalianza leo hii. Naandika barua humo posa, najaza hayo majina ukiniletea, tunachukua 50,000, tuntia kwenye bahasha, tumpeleka pale.
Inshallah nitashukuru sana.
Basi inshallah mama, nikutakie kheri. Basi inshallah, karibu sana mama.
Basi naenda baba.
Basi inshallah.
Naenda baba.
Karibu mama. Wanyoka nitanakuwa wanyoka. Majukumu hayaweza kweli. Shoe kaeka udevu ule. Udevu utanyolewa kwa chupa na huyo mwanamke. Maana ule binti hajatulia ule. Omba dua kwa Mola jambo lifanikiwe kheri. Inshallah, inshallah.
Ya Ramazan, ya Ramazani, ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani, ya Ramazan, ya
Mimi ndio jumbe.
Hivi unajua shoga yangu sasa hivi Leila kabadilika sana.
Najua
Yaani Leila kabadilika, muda mwingi Leila yuko bize, Leila mara yuko chuo, mara yuko msikitini.
kuwa mimi nilionana naye shoga yangu, tumeongea, akasema kabisa tusipobadilika anatukataa mazima.
Aliwaambia sasa kama shida tuseme ni Ramadhani. Mbona kama sisi wenyewe tunafunga? Sisi kufunga tunafunga.
Ndo
Kwa nini yeye masuala hili la kufunga ndo abize tena mpaka afikie hatua ya kwamba kama sisi hatumsikilizi avunje mpaka urafiki?
na kingine kasema kabisa ana marafiki wapya huko chuo.
Ha, haina shida, yeye mwenyewe kama urafiki si ndo anataka kuuvunja kisa swala la mwezi. Wakati miezi kibao inapita tunafunga na Leila hajawahi kutukataa.
Kweli kweli,
Kwa hiyo anauvunja urafiki tena. Hatajua mwenyewe shoga yangu, mimi najua anafanya yote haya kwa ajili ya mwezi. Mwezi ukiisha tutamuona hapa yule yule.
Naye atajua mwenyewe. Mwezi ukiisha tutakuwa naye kama kawaida, hata asitusumbue.
Shoga yangu tuachane naye tena mwenzetu.
Baadaye.
Kwa hivyo shoga yangu.
Yaani nyie bado tu hamjaacha mambo yenu wanangu, yani toka miezi hiyo yote.
Sema mwanangu, wewe bangi umeacha maskani unakuja kufanya.
Sasa mimi maskani kwangu mimi nitapakataa maskani kwangu. Mbona kama nafunga nashindwa kutembea kuja maskani mwanangu?
Ah, karibu.
Sasa mwana kipipi, hapa mimi nina jambo moja
Jambo gani?
kubwa liloleta hapa ndugu yangu. Kuna jambo nimelisikia, hilo jambo mtu alonifikishia na 90%.
Nyoka, yani sema bwana, unajua sema bwana kuna hiki hiki hiki. Usizunguke bro. Kama kuna pila huko tunaambiana.
Sasa wangu kakote maskani huko unaogopa mapira kuingia.
Mimi siogopi wazee kupotezeana muda tu.
Sasa kuhusu shemeji,
Shemeji gani?
umjui Leila.
Leila kafanyaje?
Leila katolewa kosa mzee.
Nimekuambia kwa maana mimi nimechoka. Nyumbani baba ananisema, kaka ananisema, sina hata raha. Nikiingia maneno, nikitoka maneno. Fanya basi uje unitolee barua.
Nyumbani wanakusema sijui uje nitoe barua, kisa Ramadhani inakaribia.
Sasa tutaishi hivi hadi lini? Tuna miaka kibao tupo tu tunazini. Mimi nimechoka.
Hasa hizo ndoa unazozitaka wewe, hizo ni ndoa za uji. Sawa. Ramadhani ikiisha watu wanaachana. Ndio ndoa hizo wanaoana wasanii wasanii huko akina nani?
Lakini kwa Mungu hamna habari za ndoa za uji wala ndoa za mkeka. Ukiolewa umeolewa tu, na Mungu anaandika umeolewa. Hata kwambii kama ndoa ya uji. Bwana, fanya hivyo kama unanipenda basi.
Unajua ndoa ndoano bwana, mimi sijajipanga swala hili. Wewe mwenyewe maisha yangu unaona ninavyoishi Maseke. Kula yangu sijui. Alafu leo kaniambie ndoa.
Kama hutaki mimi kama
Sasa unaenda wapi? Ndoka unaenda wapi sasa unakasirika kisa nini?
niondoke. Basi ikishindikana mimi nikuache na maisha yako, na mimi nitafanya maisha yangu, na wala hauwezi kuniona kwa sababu Ramadhani imekaribia.
Kwa unatafuta sababu ya kuniacha au sio? Ah, wewe. Wewe umetafuta sababu zote za kuja kuniacha kisa Ramadhani unaingia ndo nataka nikuoe.
Sasa kila ninachokwambia hata unisikilizi, inamaanisha unitaki.
Sasa mimi si nimekwambia maisha yangu ni magumu. Leila. Wewe Leila. Wewe kama unijui mimi ndio Ruba na nitakung'ang'ania kokote uendapo mshamba wewe. Na kama kuna mtu anakuzingua nitakuja kudili naye. Ngoja.
Kivipi? Vipi vipi masikuelewi mzee.
Ah, wewe acha.
Sasa mimi kubwa liloleta ndio hilo. Acha niende nikafanye mambo yangu.
Mwezi mwema katushushia manani, tutende mema, tusichukiane jamani, tujitume kufanya sala, tuwasaidie maskini mafukara. Si vema kusengenyana, si vema kudanganyana, haifai kugombana, matusi kutukanana. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani.
Mama, hivi lile boksi langu la kuwekea kuku liko wapi?
Angalie kule nyuma.
Na leo tena miogo.
Mwanangu ndio tulichojaliwa nacho hiki.
Mimi siwezi kula miogo kila siku miogo. Mimi sio mtu wa kujifunga mwenyewe bwana.
Basi kama naye naenda katafute hata nani tambi basi mwanangu. Yaani unachagua kitu utafikiria kama pesa unayo. Mwenyezi Mungu katujalia hichi tushukuru, bado tena unaleta nani? Wengine wanatafuta vitu kama hivi jamani mwanangu eh? Basi kama ungekuwa nayo ungetafuta mpaka nani futari lingine basi.
Karibu sana.
Asante basi.
Na wewe na kitambo sana yani.
Shamba bwana, unajua mambo ya shamba basi.
Unajua unanisusa wewe.
Hamna bwana, kazi nyingi shamba.
Kweli eh?
Eh basi.
Ah, lakini hata kama kazi nyingi wewe ndugu yako umeona? Lazima unakaa, lazima unanikumbuka.
Umeona?
Ni kweli wewe mwenyewe unafahamu masuala ya kilimo blaza.
Ndio.
Nimeamua kwanza lime nimemaliza ndo nimeamua nije mjini.
Sawa sawa, karibu sana bwana.
Asante.
Na huku na mama mkwe wako naye yupo vile vile?
Mama mkwe yupo eh?
Yupo.
Basi sasa sio mbaya, tafunga wote Ramadhani blaza. Si unajua mwezi mtukufu.
Yupo bwana. Ni kweli.
Bwana, lazima tutafunga wote Ramadhani.
Yupo. Nimefurahi sana mdogo wangu.
Hamna shida kaka.
Unajua nimefurahi. Nimefurahi sana.
Kwanza mimi nashukuru sana umenipokea blaza wangu.
Ndio.
Najua napokuja huku na mama mkwe kwa vile naye yupo, nafunga wote Ramadhani. Najua kijaribika kitu.
Sawa sawa. Akijaribika.
Sawa kaka.
Akijaribika kitu mdogo wangu karibu sana.
Hamna shida kaka. Asante sana blaza. Kitambo ujue.
Kitambo sana. Bwana tangu ya nini?
Masala ya kilimo blaza.
Kweli?
Unajua kilimo bwana anafanya mtu anakuwa busy. Blaza.
Karibu pita tuna viatu.
Na nipita na viatu.
Pita.
Haya, askari tu anasema uwe viatu.
Waja wema wa enzi hizo walikuwa hivyo. Yaani yule bwana ule alipoingia tu katika boti la mtumbwi ule akalitoboa toboa. Nabii Musa akamwambia, wewe mbona unatoboa toboa hili jahazi? Akamwambia, wewe niache, mimi nina hekima yangu. Alipokwenda mbele akakuta mtoto mdogo mdogo, akankata shingo akamuua. Basi Nabii Musa akamwambia, wewe mbona mtoto ambaye hana hatia? Yule mja mwema akamwambia, tulia, mimi ninafanya hili kwa Mola wangu. Alipokwenda mbele akakuta kuna wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaykum.
Karibu Bwanyoka.
Heri.
Alhamdulillah. Salama.
Namshukuru Mwenyezi Mungu vipi hali shehe wangu.
Alhamdulillah. Karibu bwana.
Naona mwapeana dawa hapo.
Dawa kidogo baada ya kufuturu basi tutapeana dawa kama hivi. Karibu Bwanyoka, karibu.
Asante sana bwana shehe wangu. Bwana Makofia, mimi nimekuja hapa, mamangu amenitafutia mchumba, nimekuletea taarifa, lakini mimi nimekubali na mchumba mwenyewe Bi Leila. Leila huyu huyu.
Lela. Lela huyu mtoto wa Mabewa.
Sheikh Makofia, kweli wewe unataka kumuoa Bi Leila?
Ndio anavyosema mama yake tayari kashanchagulia na kashalipitisha.
Kwangu mimi kama mimi sijaafiki, kwa sababu Bi Leila yule tabia zake sidhani kama kabadilika kweli.
Lakini mimi juzi juzi hivi nilikutana naye anjistiri yale mambo, mavazi yake nusu magoti alishaacha. Yale mambo ya kuvaa sijui na niliu vimisumali vyaonekana, mgongo wazi, yale kashaacha, kajistiri, mashallah, ushungi mzuri. Nikampongeza, hana maneno mazuri, nikamwambia nini siri ya kuvaa hivi, akanielezea. Kwa hiyo sasa hivi nimemwona yuko katika muonekano mzuri wa kumpendeza Mola. Sasa huenda mama yako alikutana naye, alipomwona akabadilika na maelezo yake, labda maneno yake, akaona kweli huyu kabadilika, karejea kwa Mola.
Basi shehe wangu, mimi sina budi nikamkubalia bi mkubwa, kwa sababu pengine Mwenyezi Mungu labda ndo kashapanga, kwa sababu kama yule kabadilika na yule pale kaishi muda mrefu sana, anaishi na baba yake, mama hakuwahi kuwa nayo, na hisi mamangu mimi kabisa atambadilisha atapokaa nayo pale. Ndio maana nimeamua kuja kwa wewe shehe wangu Bwana Makofia, kama hivi hapa mnapata dawa.
Basi inshallah usijali, usihofu. Hata hawa maswahaba wa Mtume zamani walikuwa makafiri, lakini baada ya Mtume kuwapa dawa wakabadilika, baadaye wakawa maswahaba, na tukiwataja tutawatakia radhi kwa Mola huko aliko, Mola waridhia waingize peponi. Kwa hiyo hata mwanzo walikuwa hivyo, baadaye wakabadilika wakawa katika njia nzuri. Kwa hiyo mtu anaweza akawa hana tena maovu, Mungu akaamua kumbadilisha akawa katika njia nzuri mpaka wewe mwenyewe ukashangaa.
Basi inshallah shehe wangu, kwa jambo hilo Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi.
Basi inshallah.
Basi mimi natoka hapa shehe wangu,
Basi kabla hujatoka, lakini ibada ya mpanda
ibada mimi na swali shehe wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
unaswali. Basi sawa, usisahau kuswali, ukiswali pia usisahau kufanya tasbihi zile.
Inshallah basi mimi nitalifanyia kazi hilo.
Basi inshallah. Karibu sana Bwanyoka. Bwanyoka yani ni mtu wa hekima.
Kweli, lakini shehe wangu ulichosema unaweka nacho,
Ana uhakika mimi yule binti nilimuona.
manake unamtetea sana na umemzungumzia sana. Muogope Mungu, lakini unachokisema kweli kabadilika, sababu ndio maana mimi nimekaa hapa muda wote nyoka anaongea, mimi nasikitika tu, natafakari sana.
Lakini sasa Bwanjuru, hata wewe mbona ulikuwa upande wa pili?
Umesahau wewe ulikuwa upande wa pili, sasa hivi Mola humbadilisha nitakaye.
Sawa shehe wangu.
Katika mazingira uliokuwepo yale, unaonaje yale?
Ah, shehe wangu.
Mtihani kweli kweli.
Sana sana. Sio mazingira mazuri. Yaani muda wote yani nikishani tu yani.
Basi inshallah twende kwa Bwana Choneke hapo tukapate staftahi.
Haya.
Unajua yule bwana hatuachi hivi hivi yule. Lazima atupatie kitu chochote kitu.